Vichwa vya wanaume vinaharibiwa kwa msongamano wa mawazo ya mapenzi. Kuna watu washapigwa kimapenzi na wanawake wanaharibika, lakini wanaume ndio zaidi. Maajali mengi sababu ya mapenzi. Ajali nyingi ukizitizama, kujitia vitanzi, wengine sababu mapenzi. Takula hasara tukawa unajitia kitanzi kwa sababu ya mapenzi, takula hasara tu, kwenda motoni tu. Wende wapi? Ende motoni tu. Swaliwa na watu wa kijiji kizima, motoni unakwenda tu. Pumbavu. La, home fulani kankataa, bora mimi niondoke. Ondoka. Kwani ukiondoka tutakwenda sote? Si utakwenda peke yako na ujua huo? Ah, manake ana macho ya mayai. Sasa ukiondoka ndo utakuwa ushayapata. Pumbavu. Acha mambo ya kijinga jinga. Na we mwanamke we, kichwa cha mwanamke vile vile kinaharibiwa kwa mengi, kupewa mambo ya uongo uongo, mnayaita ubuyu. NIPE babu ubuyu, nipe ubuyu. Anadanganywa pale, mwenzangu kuna seli, sijui kuna hivi, mpaka anaharibu ndoa yake. Kuna seli, kuna hichi, kuna umeziona hii kitambaa hichi babu kubwa. Kila wakati mnaharibiwa vichwa na mashoga wenu ambao hawafai. Hakuna hata shoga moja anayekuletea aya wala hadithi, akuharibu kichwa tu. Siku hizi kuna mitindo, sijui kuna kanzu inapita hapa hivi, sijui hapa kuna, anakuparaganya kichwa tu, hupewi hadithi wala aya. Wewe umo kwenye kuvurugwa tu, na wewe unampa kichwa chako akigonge tu. Ala, acha mambo kama hayo. Na wanaume wanakaribisha baraza baraza nyumbani za kipumbavu pumbavu, unamkuta na shoga yake wala humuulizi, si mwanamke mwenzie bwana, si shoga yake huyo, ndo atakaye kuharibia. Lazima awe na shoga maalumu mwanamke, tena apangiwe na mumewe. Tizama leo viongozi wanavoranda, wana ratiba maalumu na pahala maalumu na chakula maalumu, na nyinyi wanawake mnapangiwa, lakini hamtaki maskini. Nyinyi tunatakiwa tukupangieni pakulala maalum, wa kuzungumza na nyinyi maalum, na ratiba maalum. Ratiba maalum ikiweko wewe na mumeo katika hizo ratiba maalum, na wakukaa nao maalum, na mtaa wapeleke maalum. Kuna mtaa mwingine hukai na mke hata we mzuri vipi. Kuna mtaa kazi yao kufitinisha wake tu na waume. Kuna wanaume makusudi kazi yao kuchukua wake za watu. Kuna mitaa hiyo kwa gharama yoyote yuko tayari. Na kuna mitaa kuna wanawake makusudi magwiji, magwiji ya mtaa yashaota pembe, kazi yao kuchukua waume za watu tu. Wallahi mitaa imeharibika. Kila mtaa una balaa, lakini mabalaa haya. Na kuna mtaa wao specially ushirikina tu, watu hawakai na afya hapo. Kuna mtu kazi yake kuchezea wenziwe tu, wala hufanyi biashara ukafungua duka, utashika dabu yako. Msishangae mitaa mingine kuwa haina duka, mtu anajigamba sasa. Ukianza kuweka mlango wa duka anaweka mlango wa duka huyu hawaulizi wenziwe kama hapa hapafanyi biashara. Ipo mitaa namna hiyo, kuroga kwenda mbele. Hata wake za watu kama hawataki watarogwa, lakini akubali. Kijana unamkuta anatafuna kijiti tu, bibie anatafuna kijiti, bibie, dada, mimi mke wa mtu anjo. Lakini wakati mwingine kinashangaza, mtu utasikia mimi mke wa mtu, lakini mazingira kwamba yeye mke wa mtu